Kirusi ambacho hakiogopi cheo cha dhehebu lako ulionalo. Kiko kirusi ambacho hakiogopi cheo cha wadhifa ulionao ndani ya serikali au ndani ya kampuni, au na biashara kubwa au na biashara ndogo. Nataka nikwambie kirusi hicho ni dhambi. Dhambi haiogopi mtu, dhambi inatafuna, maana ni mjumbe wa shetani. Lakini leo nakuletea Yesu Kristo Mwokozi aliyeshinda dhambi. Biblia yangu inaniambia aliadhibu dhambi katika mwili wake, maana yake kwa kupigwa kwake alichukua dhambi yetu, kwa kupigwa kwake alichukua laana ya mwanadamu, kwa kupigwa kwake alichukua mateso ya mwanadamu. Ndio maana leo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na magonjwa na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Liko tumaini, liko pumziko ndani ya Yesu. Ndio maana tunakuita leo, njoo upumzishwe ndani ya Yesu. Umezunguka sana kwa waganga, haujapata pumziko. Umezunguka sana mahospitali makubwa, haujapata pumziko. Ayayaya, hata kwa mitume na manabii bado unazunguka. Umepewa udongo, umepewa mafuta ya kusaidia, lakini leo yako mafuta toka mbinguni mahali hapa, yako mafuta ya kimbingu mahali hapa ya kufungue. Yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo ambaye dunia nzima inajua yuko, inajua anaishi huyo mwamba, anaishi huyo baba, anaishi huyo mamba. Ukimwamini magonjwa yake yanafutwa, ukimwamini dhambi zako zinafutwa, ukimwamini huzuni yako inafutwa, ukimwamini leo unapata pumziko na amani. Tulio ndani ya Yesu tunayo amani ya milele, maana Biblia inasema amani yangu nitoayo sio kama ulimwengu utoavyo. Ayayayaya, dunia ina amani yake, lakini ndani ya Yesu iko amani. Hata kama una gari, tunaangalia amani ya Kristo. Kuna watu wana magari lakini wanalala vioni. Kuna watu wana majumba ya samani lakini ndani yao hawalali ndani ya chumba ya vitanda, wanalala vioni, kwa maana amani waliopewa ni ya dunia hii. Lakini leo iko amani isiyoonekana kwa macho ya kawaida, iko amani ya Kristo, iko amani ya Kristo. Ukipokea Kristo.